Licha ya msanii kutoka kwenye lebo ya Konde Gang Harmonize Konde Boy ama unaweza kumuita Tembo kusema kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu kuachia albamu yake ya Afro East ni moja ya albamu ambazo watu wengi wamekuwa wakisubiri, na siku ya tarehe 14 basi ataweza kuiachia. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize ameweza kuwashangaza mashabiki zake kwa sababu watu walijua tu wameishia hapo kwamba ataachia albamu ya Afro East, alafu design kama mwezi wa tatu, wa nne na wa tano atakuwa kimya kabisa ili kuweza kuachia kazi nyingine kuanzia mwezi wa sita, kwa sababu albamu yake ina nyimbo takriban 18. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa kwamba Harmonize sasa hivi akiachia hiyo albamu yake ya Afro East atakaa kimya kidogo kuhakikisha kwamba nyimbo zake 18 zinazidi kutrend. Lakini Harmonize ameonyesha kwamba hajaishia hapo tu, kwamba akiachia albamu yake yaweza kuwa kuna kazi nyingine ikafuata. Sasa katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na posti ambayo aliweza kuposti msanii Marioo. Ni moja ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana na wamekuwa na ukaribu mzuri na msanii Harmonize, na hivyo kitu ambacho amekiposti imeleta maswali mengi sana. Sasa msanii huyo Marioo ameweza kuposti picha ambayo yuko na Harmonize design kama watakuwa wakishuti video ya nyimbo yao, na akaandika caption ambayo ilikuwa ikisema kwamba wewe hisi tu dude, dude litaitwaje. Umeona? Ni kitu ambacho Harmonize na Marioo inaonekana kabisa kwamba kuna nyimbo ambayo ameweza kuifanya, lakini kitu kikubwa ambacho watu wameshangazwa kwamba Harmonize nyimbo hiyo anatarajia kuitoa baada ya Afro East albamu yake kuachiwa. Kwa hiyo baada ya albamu hiyo imesemekana kwamba baada ya wiki 2 nyimbo hiyo itaweza kuachiwa. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangazwa kwamba Harmonize kwa nini amekuwa kama ana uharibifu wa nyimbo, kwa sababu albamu ya Afro East ina nyimbo 18. Nyimbo 18 hizo nyimbo mbili tayari watu wameshasikia, ambayo ni Uno pamoja na Hujanikomoa, lakini hizo zinazobaki nyimbo kama 16 hivi ambazo hakuna mtu ambaye amewahi kuzisikiliza kabisa, na naamini kabisa kwamba baada ya kuachia albamu hiyo ya Afro East Harmonize atakaa kimya ili watu wazidi kuenjoy zile nyimbo ambazo zitakuwa kwenye albamu ya Afro East. Tunaamini kabisa kwamba ni nyimbo ambazo zitakuwa ni kali, lakini Harmonize ameshangaza mashabiki zake kwa kusema kwamba baada ya albamu ya Afro East itaachiwa nyimbo ambayo amemshirikisha Marioo, yani nyimbo ambayo Marioo amemshirikisha Harmonize ni moja ya nyimbo ambayo inasemekana kwamba ni nyimbo ambayo ni kali sana. Kwa hiyo utegemee kuona kazi mpya kati ya Marioo na msanii kutoka kwenye lebo ya Konde Gang Harmonize Jeshi. Lakini ukizungumzia albamu ya Harmonize Afro East ni moja ya albamu ambazo of course itakuja kuweka historia kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Harmonize amekuwa akizungumzia sana albamu hiyo ya Afro East na kusema kwamba ni moja ya albamu ambazo 2020 haitakuja kutokea kama hiyo albamu yake ya Afro East, kwa sababu nyimbo ambazo zimejumlisha humo ni nyimbo ambazo of course ni nyimbo kali, lakini pia sound ya nyimbo hizo ni ya tofauti kabisa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize tangia ameondoka WCB amekuwa akiachia nyimbo ambazo ni kali. Tukizungumzia Uno ni nyimbo ambayo ina sound ya tofauti kabisa, na ukizungumzia Kushoto Kulia, Hainishtui na Hujanikomoa ni nyimbo ambazo of course tunaweza kuzungumzia kwamba ni sound ya tofauti kabisa, ni muziki ambao Harmonize ambao hakuwahi kufanya. Ukizungumzia nyimbo ambazo amesha kutoa before ya Easy au before ya hajatoka pale WCB ni nyimbo ambazo of course ni radha tu ile ya Kitanzania ya kawaida, lakini baada ya kutoka amekuwa akiachia nyimbo ambazo za tofauti kabisa, na tunaamini kabisa kwamba albamu yake Afro East ni moja ya albamu ambayo italeta radha mpya ya muziki wa Bongo Flava. Na alisema kwamba chanzo ama sababu ambayo imemfanya aweze kuita albamu yake Afro East ni kwamba nyimbo ambazo zipo humo ni radha ya East Africa, ladha mpya kabisa ya muziki. Tunaamini kabisa kwamba Harmonize hajawahi kuangusha mashabiki zake, lakini pia tunamwamini kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba nyimbo ambazo atakuwa akiziachia kwenye hiyo albamu yake Afro East zitakuwa ni nyimbo ambazo kali na ladha nzuri. Ni unasikiliza nyimbo huku una enjoy na kwa kile ambacho Harmonize amekifanya, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana akiwa amepania jambo lake, tunafahamu balaa ambalo analifanya. Ndio kizungumzia kwenye uzinduzi wa albamu hiyo siku tarehe 14, amesema kwamba watu 500 ambao watakuwa wanashuhudia uzinduzi wa albamu ya Afro East. Kwa hiyo tunategemea kabisa kuona albamu hiyo ikiwa na vibe kubwa, huku tukiamini kabisa kwamba ni moja ya albamu ambazo 2020 haizokuja kutokea, kwa sababu maneno ambayo Harmonize mwenyewe amekuwa akiongea.
Kuhusiana na albamu hiyo, tunaamini kabisa kwamba ni moja ya albamu ambayo itakuja kuleta utofauti, na watu wengi ama wasanii wengi sasa hivi wamekuwa hawana imani kabisa na soko la albamu, na hivyo Harmonize anakuja kama design kama anakuja kurudisha soko la albamu. Watu wengi wamekuwa wakiachia kazi zao kwenye mfumo wa album, lakini inakuwa haina faida, yani kwamba nyimbo wanakuwa zinatumika nyingi lakini hawapati faida yoyote na albamu zinakuwa haziuzi. Kwa hiyo Harmonize yeye kwa upande wake ameonekana kabisa kwamba ana plani ambayo ameiandaa kuhusiana na albamu yake Afro East. Ukiangalia kwamba albamu hiyo itakuwa ni ya kwanza katika muziki wake Bongo Flava, ndio naamini kabisa kwamba uaga kitu cha kwanza kwa mtu yoyote kinakuwa ni kikali, na naamini kwamba albamu ya Afro East ya kwake Harmonize itakuwa ni kali kwa sababu Harmonize ameweza kujizawadia zawadi ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, zawadi ambayo ni cheni ambayo ameweza kuiprint jina la Konde Boy, na akaweka wazi kuhusiana na thamani ambayo aliweza kununua hiyo cheni, akasema kwamba pesa yake unaweza kununua gari na nyumba kadhaa. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kujipongeza kwa kukamilisha albamu yake Afro East. Kwa hiyo kama amefikia hatua ya kujipongeza cheni yenye thamani kubwa hivi, tunaamini kabisa kwamba albamu yake itakuwa na nyimbo nzuri kwa sababu Harmonize ameweza kujipongeza kwamba ameweza kukamilisha albamu yake ya Afro East, na tunaamini kwamba atakuwa ameandaa kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport kila siku. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo nitakuwa nimekuletea story nyingine ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.